Ndugu zangu, tarehe 4 Oktoba mwaka 2011 serikali kupitia iliyokuwa Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia wakati huo iliingia makubaliano ya miaka 30 na Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano uliokuwa unajumuisha kampuni ya Celtel Tanzania Limited wakati huo, sasa Airtel, Miki Tanzania Limited, sasa Tigo na Zanzibar Telecom Limited, Zantel. Mkataba huo ulihusu ujenzi wa mkongo wa mawasiliano, yani optic fiber cable network, wenye njia 48 katika maeneo yaliyokuwa hayajafikiwa na mkongo wa taifa, yani missing links. Dhamira ya serikali ya kuingia mkataba na umoja huo ilikuwa ni kuongeza kasi ya kuyafikia maeneo yasiyokuwa na huduma za mawasiliano nchini kupitia jitihada za pamoja na serikali, kati ya serikali na sekta binafsi za ujenzi wa mkongo wa taifa. Hata hivyo, utekelezaji wa mkataba ulikumbwa na changamoto mbalimbali ambazo zilipelekea pande zote mbili kukutana, kujadiliana na hatimaye kufikia mwafaka. Leo hii tumeshuhudia utiaji saini wa hati ya maridhiano, yani deed of settlement, ambapo consortium imeridhia kutoa fedha taslim dola za Kimarekani milioni 20 ambazo ni takribani ya shilingi bilioni 50 kwa kipindi cha miaka 5, ikiwa ni malipo ya njia za miundombinu hiyo toka ilipojengwa hadi sasa, pamoja na kufanya uwekezaji wenye thamani za dola za Kimarekani milioni 13 ambao ni karibia shilingi za Kitanzania bilioni 32.5. Pia tumeshuhudia utiaji wa saini wa hati ya mkataba wa nyongeza, Addendum of Memorandum of Agreement, ambapo kampuni ya Vodacom Tanzania imekuwa sasa rasmi ni sehemu ya consortium, hali inayoonyesha ushirikiano uliopo kati ya sekta binafsi katika kufikisha huduma za mawasiliano kwa wananchi na kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini. Kitendo tulichokifanya leo kinathibitisha utayari wa serikali inayoongozwa na Rais Samia wa kushirikiana na sekta binafsi katika kuendesha na kukuza uchumi wa nchi yetu. Huu ni ushahidi kwamba tuko tayari kufanya kazi pamoja, kujenga mazingira mazuri ya kuhakikisha tunafanya kazi pamoja. Matokeo chanya ya majadiliano haya yatawezesha consortium kukabidhi kwa serikali miundombinu ya mkongo wa mawasiliano wenye urefu wa takribani kilomita 3,000. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, imeendelea kusimamia sekta ya mawasiliano na TEHAMA nchini na kuhakikisha mawasiliano yanawafikia Watanzania wote, ikiwa ni mkakati wa serikali kuhakikisha wananchi wote wanapata mawasiliano ili kuleta maendeleo nchini. Kwa kutambua umuhimu wa TEHAMA, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa watoa huduma na wawekezaji kujenga miundombinu ya mawasiliano nchini kote. Na nimesimama hapa kuhakikishia tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Na mnakumbuka hivi karibuni tulishuhudia utiaji saini wa mradi wa kujenga minara mipya 758 ili kuongeza na kupanua wigo wa mawasiliano, yani coverage, ambayo itawafaidisha zaidi wa Tanzania milioni 8 kote nchini. Pia serikali, mtakumbuka, imepunguza gharama za kuweka miundombinu ya mkongo kutoka dola za Marekani 1000 hadi dola 100 ili kuhakikisha ufikishaji wa mawasiliano bora kwa wananchi. Lakini vile vile serikali imeongeza uwezo wa mkongo wa taifa kutoka kwenye uwezo wa 200 gigabytes per second hadi kufikia 800 gigabytes per second, na inaendelea na upanuzi huo hadi kufikia kiwango cha 2000 gigabytes per second ambazo ni sawa na terabytes 2 per second. Pia serikali inaendelea na ujenzi wa mkongo wa taifa ambao unatarajia kufikia wilaya 99 kati ya wilaya 139 ifikapo mwezi Machi mwakani. Lengo ni kufikia wilaya zote 139 ifikapo mwishoni mwa mwaka kesho. Kuimarisha sekta ya TEHAMA na mawasiliano Itasaidia kuleta maendeleo ya uchumi, kukuza biashara na kuongeza matumizi ya kidigitali katika kuimarisha sekta za kijamii. Dhamira yetu ni kuongeza wigo wa mawasiliano kama ambavyo tunaelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kufikia asilimia 85 ya Watanzania wote ifikapo mwaka 2025. Kama nilivyotangulia kusema, serikali itaendelea kuwekeza kwenye ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano, na sasa tunamkaribisha rasmi Vodacom ashirikiane na serikali na wenzake kuhakikisha kwamba hizi huduma zinafikia wilaya yote zote na kuhakikisha kuwa uwezo wa kutosha wa kutoa mawasiliano kwa ubora, gharama nafuu na uhakika. Tunazungumzia quality, affordability na availability.